Nashukuru Lady Sofia na gavana wa Mombasa Al Nasir Mohamed Abshai kwa kunikaribisha Mombasa. Kuna mtu wa UDA, mtu wa class 3 term 1 anaitwa Cassypool, alikuwa ananifuata na Ruto walimpatia pesa akuja anihonge. Cassypool alikuja na pesa anihonge, ati kwa Raila hakuna pesa, kwa Raila hakuna kitu Raila anakusaidia nayo, ati Raila atajoin handshake wewe uache. Cassypool, simu umri yako, mimi siwezi ongwa na 100,000. Amenifuata mpaka swimming pool, karibu niue yeye. Hana nguvu, hakuna nguvu moja kama ya mchele na tumbo kubwa. Na kichwa kiparangoto, haina akili, nywele inaenda kila siku. Wakiwa na tumbili, wakiwa wawili na tumbili. Sasa mimi nauliza tumbili, hii tumbili ni nyani ama ni binadamu ama ni jina walikosa? Tumbili ananiuliza nini? Mimi mtu mwenye ni wa Jacaranda, low class. Tumbili ananiuliza nini? Ha? Tumbili ni Mjaluo mwenye ajielewi, yeye na Cassypool ni makazini. Tumbili wanafanya kazi hapo Muthurwa ya kubeba mzigo. Na juzi nimeona tumbili anaenda gym. Heri Cassypool ako na tumbo. Tumbili na mosquito wamebeba, tumbili amebeba chuma. Wakenya, imagine tumbili anafanya gym. Na ile 1 GB yake yenye akitembea anatembea na mawe ine kwa mfuko. Tumbili atakuwa tumbala ama tumbili atakuwa kumbe kumbe. Mimi naonya tumbili, mimi sitaki beef na wewe. Mimi ni mtu wa Azimio. Alafu tena baba Raila Amolo Odinga, bibi yangu anitaki ati na kusupport. Ati sasa na kusupport ananiambia nitaki tuna talaka. Aende. Nibaki misumba. Kama ni kusupport baba ninafanya bibi ananiacha aniache. Future iko bright mbele ya Mungu. Ati akiona TikTok nikiwa na baba anasema ati hataki baba. Kama hataki baba aende kwa baba yake. Wasichana mkuwe na heshima kwa wanasiasa. Wanasiasa wengi wanaumia sababu ya mabibi zao. Muliona Babu Owino mke wake alisimama na yeye mpaka dakika ya mwisho. Asante sana mama Babu Owino, ulitufanya tukajua Babu Owino ako wapi. Asante sana mke wa Babu Owino, sababu umeonyesha courage. Wamama kama Ida Odinga wenye walisimama na baba Raila Amolo Odinga. Baba amefungwa, baba ametolewa, baba ameenda Zanzibar, baba ameenda Tanzania, baba ameenda ng'ambo. Mama Ida amesimama kwa msingi kama mwanamke wa boma. Haujasikia ati mama Ida amechanganya mbegu akiang'oa. Mungu bariki mama Ida Odinga mara 100, kwa sababu mama Ida ni mama faithful, na wasichana wote wanafaa wachukue mfano wa mama Ida Odinga. Mama Ida Odinga, wakati watu wamemwacha baba, anabaki na baba. Mama Ida Odinga, wakati watu wanamtusi baba, amebaki na baba. Muliona Lucy Kibaki, wakati watu waligeuka Kibaki, hata yeye aligeuka Kibaki. Muliona Mama Margaret, wakati Uhuru alikuwa na wakati mgumu, alikuwa anatafuta fare ya kwenda Israel kwao. Muliona juzi kama Mama Rachel Ruto, wakati Bwana Ruto president akuna wakati mgumu, apati mzee chakula, mzee anaisa tu. Na tunataka mzee akuwe na stamina. Juu stamina ikiisha, Gachagua ana take over. Gachagua aki take over, tumenyongwa kanyonga. Hapa hakuna ile shortcut. Mimi.
Nasema hivi, Mungu bariki Mama Dorcas Gachagua, sababu yeye ndiye anajua shida gani anapitia. Ongeza Dorcas Gachagua wisdom ili advise Gachagua, hata kama Gachagua ni mkali, apunguze ukali kidogo, ajue hawezi ishi peke yake, anahitaji marafiki na anahitaji wa Kenya. Ili ufanikiwe Bwana Gachagua, unahitaji marafiki. Ili ufanikiwe zaidi Bwana Gachagua, unahitaji maadui. Bwana Ruto, ili ufanikiwe unahitaji marafiki, lakini ili ufanikiwe zaidi unahitaji maadui. Na siasa, mwanasiasa yeyote, Mkenya yeyote, hapana weka siasa kwa roho, sababu saa hii watu wa Ruto against watu wa Raila. Kesho hao watu wameelewana, Ruto amekubaliana matakwa yetu. Umeitwa function mahali Ruto hako na ulikuwa na mtusi, utaenda. Umeitwa mahali Raila hako na utaingia. Utaingia aje? Umetusi Ruto miaka yote matusi mbaya mbaya, umetusi Raila matusi mbaya mbaya, alafu sasa wamesikana, utaingia aje? Hiyo ni kunyongwa, unanyongwa. So wakati unafungua mdomo ukiongea kwa microphone, usifungue mdomo kama chawa ya rais. Amewasa rais mwili mpaka ameumauma mwili ya rais mpaka rais sasa amerudi kwa kaonda. Rais hataki koti. CASSYPOOL ni mtu Mombasa, mtu anaenda na koti Mombasa. CASSYPOOL amebeba suitcase yenye kuna blanketi Mombasa. Mombasa. CASSYPOOL anaenda kuswim na longi official na koti, ati koti imezoea mwili. Hiyo ni koti ledon. Sasa mimi mambo ya CASSYPOOL mimi siongelei mimi. Na ya mwisho ya maana, Baba Raila Amolo Odinga, nilianza utangulizi nikisema nashukuru Mungu na nakushukuru wewe na nashukuru Sofia. Msichana yule ametoka Uingereza kukuja kutafuta chokora hapa Jacaranda, kutafuta kimbikimbi. Mungu bariki baba na Mungu bariki Sofia. Ya mwisho, saa hii kila kitu yenye Azimio ilikuwa inataka wameanza kusema wanafanya subsidies. Sasa hivi wanafanya subsidies. Wanafanya subsidies. Polisi hawana mshahara. Wanafanya subsidies. Walimu hawana mshahara. Wanafanya subsidies. Wakulima, mbolea yenye ilitoka huko Ginene imechoma mahindi. Wanafanya subsidies. Wafanyikazi wamekatwa pesa. Wewe Bwana Ruto, patia walimu pesa, lipa madaktari, lipa waguzi, wajususi, waguzi.